Happy Friday wapenzi watazamaji. Merry Christmas popote mlipo. Happy New Year 2025 in advance. Kama unasafiri kwenda nyumbani, aidha uko na gari lako ama uko kwenye gari la abiria, make sure that the speed is not too high, kwa sababu sisi wote tunakuhitaji. Kama ni dereva anaendesha gari kwa mwendo wa kasi, kataza yeye, wewe ndio bosi. Kama wewe ndio uko na gari lako, endesha gari polepole polepole, ndio mwendo, haraka haraka haina baraka. Mimi ninawatakia heri njema ya Krismasi. Karibu niendelee kuwapasha. Mimi sina holiday, mimi kazi yangu ni kuwapasha. Wapenzi watazamaji, saa chache baada ya Rais William Ruto kuwachagua baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kuingia kwenye kamati ya mawaziri na vyeo mbalimbali, aswa baada ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, wana Mlima Kenya wameweza kujitokeza, wapenzi watazamaji, na kuvunja ukimya wao kuhusiana na uteuzi ambao Rais Ruto aliweza kufanya mnamo siku ya Alhamisi tarehe 19 mwezi wa Disemba mwaka 2024, aswa baada ya kuweza kuwachagua wandani wa Uhuru Kenyatta wakiwa Mutahi Kagwe kama waziri wa kilimo pamoja na waziri wa mifugo, ajaribu kuzima hii dhana ya Wakenya ambao wameweza kukataa chanjo ya ng'ombe. Bwana William Kabogo aliweza kuchaguliwa waziri wa ICT. Lee Kinyanjui akachaguliwa waziri wa biashara. Na nielewa wapenzi watazamaji. Nderitu Muriithi akaweza kuchaguliwa kama mwenyekiti wa KRA, tume ya ukusanyaji ushuru. Unanielewa wapenzi watazamaji? Sasa kitendo hicho kimeweza kufanya wana Mlima Kenya kuvunja ukimya. Je, Mlima Kenya wataamua kuingia ndani ya serikali baada ya wenzao kuweza kuchaguliwa kuelekea kwa serikali, jinsi ambavyo Nyanza walikuwa opposition, but baada ya Raila Odinga kupeana experts wake kuelekea kwa serikali wakaingia ndani ya serikali? Hilo ndilo tunataka tuweze kuangalia kwenye chapisho ambalo wamelitoa refu kabisa. Tulichambue, tulisikilize. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Wana Mlima Kenya wakaanza ujumbe wao hivi: Dear Mr. President William Samoei Ruto, when you recently appointed ODM luminaries into your cabinet, you gave their leader Raila Odinga bragging rights. He couldn't wait. He immediately revealed that you had gone kneeling to him for help because your government was falling apart, and he gave you experts as their rescue team. We believed in him and still do. Nasikia wanamwambia Rais William Ruto, kipindi ambapo uliweza kupeana baadhi ya mawaziri kuelekea kwa chama cha ODM, Raila Odinga aliweza kujitokeza na akaanza kujipiga kifua kwamba ulienda kumlilia kwamba serikali yako ilikuwa inafeli, kwa hivyo basi akusaidie, na hivyo basi akawapea mawaziri wane. You have now gone two-thirds of the cycle by appointing Jubilee Kikuyu experts days after meeting our de facto leader Uhuru Kenyatta at his Ichaweri birthplace. Like in the ODM case, we believe you went there kneeling for help. You Uhuru has not openly bragged and he won't, but we believe he has given you leave to pick the new experts because your government is still failed and even ODM in it. So, ndugu zetu kutoka Mlima Kenya wanaendelea kumwambia kwamba hivi, umesonga mbele na umeamua kuwachagua experts kutoka kwa chama cha Jubilee na Wakikuyu baada ya kuweza kupatana na aliyekuwa kiongozi wao Uhuru Kenyatta upande wa Ichaweri. Akasema kwamba jinsi ambavyo Raila Odinga aliweza kujitokeza na kujipiga kifua, Uhuru Kenyatta aweza akajitokeza akapiga kifua kabisa, lakini tunaamini kwamba ameweza kukupea ruksa kuwachagua wandani wake kuingia ndani ya serikali kukusaidia, kwa sababu serikali yako imefeli, licha kwamba ODM wako ndani ambao waliweza kusema kwamba umepeana experts. The final leg third should be to visit Kalonzo Musyoka with a few goats kneeling as well. He will bless you to hunt for experts in Wiper and the wider Kamba region. He may even join your government himself. You may pick Mutuse into your cabinet for free and the cycle will be complete. Kamwambia kwamba sasa William Ruto umebakisha kuenda kwa Kalonzo Musyoka umlilie, umpelekee mbuzi, umwambie kwamba akupee ruksa uweze kuwachagua wandani wake waingie ndani ya serikali, kwa sababu umekwisha chagua wandani wa Raila, umechagua wandani wa Uhuru, sasa umebakisha Kalonzo. Wakaweza kumwambia hata kwamba chagua Bwana Mutuse mwenye aliweza kuleta mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani aweze kukua waziri wako. Now we hope all this employing, deploying, redeploying, re-redeploying and sacking even the newest minister into is to improve your administration and not managing the 2027 expectations, because that will shock you. We are surprised you have even fired the new CS Agriculture who was given to you by Kiambu Puppet MPs led by Kimani Ichung'wah, but that is your business. Wanamwambia hivi, hii sakata yako ya kuendelea kubadilisha mawaziri hapa na pale, tuna imani kwamba unataka kuweza kuhakikisha kwamba serikali yako inafanya kazi na wala sio eti kwamba umeweza kufikiria kuhusu uchaguzi wa mwaka 2027, kwa sababu uchaguzi huo utakushangaza. Wanamwambia kwamba tumeweza kushangaa, yani umeweza kufuta kazi mpaka waziri mpya wa kilimo Bwana Karanja mwenye wanasema kwamba wabunge wa Kiambu Bwana Kimani Ichung'wah na wenzake waliweza kumpea. When four ODM figure headed joined your government, the entire ODM fraternity came with them. ODM now feels more government than UDA. In fact, they consistently refer to Mount Kenya as opposition for the next 50 years. Anamwambia kwamba kipindi ambapo uliweza kuwachagua ODM kuingia ndani ya cabinet secretaries, wengi wote waliweza kuingia ndani ya serikali haswa kutoka eneo la Nyanza. Nao ODM wanajihisi kwamba wao ndio serikali kuliko UDA, na wameweza kugeuka kuita Mlima Kenya kwamba wao watakuwa upande wa opposition for the next 50 years. I don't know if the Wiper fraternity will do so if Kalonzo were to give you the nod or even work with you. But let me tell you about the Mount Kenya fraternity, they are done with you. Kamwambia kwamba sijui kama eneo la Ukambani litaweza kuingia ndani ya serikali endapo Kalonzo Musyoka atakupea experts wake, lakini akamwambia neno kuu kwamba Mlima Kenya imeweza kumalizana na wewe, kumaanisha kwamba hata aweze kumfufua Dedan Kimathi hawawezi wakaingia ndani ya serikali ya Bwana Ruto. Akaendelea kumwambia hivi, even if you appoint Uhuru Kenyatta himself as the interior cabinet secretary, transfer Murkomen for the fourth time, the Kikuyu community will not and will not come back to your fold. It is that settled. Wakaendelea kumwambia hivi, unajua ni vizuri kukusomea kile ambacho wameandika. Wakaendelea kumwambia hivi, hatuweza kumchagua Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama waziri wa usalama wa ndani na uweze kumchukua Murkomen kuelekea kwa wizara nyingine. Wakikuyu hawawezi wakarudi kwa serikali, tayari wamekwisha ondoka kwa serikali. Nisikiliza wapenzi watazamaji, sio mimi nimeandika hayo. Please note, Mr. President, we love our sons, all those you appointed, and we support them for avoidance of doubt. In fact, we Nyerians support the appointment of Mutahi Kagwe, even aware that he will bring nothing to our county. Come back and now appoint women. Kamwambia kwamba sisi hatuwezi tukawatusi watoto wetu ambao umeweza kuwachagua kuelekea kwa serikali. Tunawapenda na tunawapea hongera na tutawapea mkono, lakini tunajua kwamba hawawezi wakaleta chochote, hawawezi wakabadilisha chochote kuelekea kwa serikali yako ambayo imeweza kufeli. Hata Mutahi Kagwe hawezi akaleta chochote upande wa Nyeri. So wanamaanisha kwamba the appointment of new Uhuru allies to the cabinet, it won't change the litmus paper. Kwa wale ambao mliweza kufanya chemistry kipindi cha practical, si mlikuwa mnaelewa the litmus paper? Si mnaelewa? Maybe it will turn from red to blue, from blue to red. Kipindi ambapo nimeweza kutumia hilo jina kwamba it won't change the litmus paper, inamaanisha kwamba huu uteuzi ambao Rais Ruto ameweza kufanya hauwezi ukabadilisha hata kura moja kuelekea kwa serikali. Wakaendelea kusema hivi, sasa njoo uwachagua akina mama kuelekea kwa serikali yako. At least we will not be called opposition for the 50 years. You have really confused our haters, Mr. President, especially ODM, and we thank you for that. They ODM don't know whether they are in the flesh or the skin anymore. They don't know if Mount Kenya is still in government or opposition. So wakaweza kumwambia hivi, at least umeweza kuconfuse adui zao ODM, kwa sababu ODM walikuwa wamesema eti kwamba sasa oh, Mlima Kenya imeenda kwa opposition for the next 50 years. Now ameweza kuwachagua wana Mlima Kenya kuelekea kwa serikali. Kuna statement ya mwisho ambao ni kubwa hapa, unapaswa kuweza kuelewa mpenzi mtazamaji. Akamalizia kusema hivi ama wakamalizia kusema hivi, however, let your new Kikuyu ministers stay in Nairobi and work for you from there. We are not coming with them because we are not ODM. We know these games and we are well ahead of you. Kamwambia kwamba hivi Mr. William Ruto, la mwisho, hao mawaziri ambao umeweza kuwachagua wafanyie kazi Nairobi, wakufanyie kazi kutoka Nairobi, ila wasikuje Mlima Kenya. Let your new Kikuyu stay in Nairobi and work for you. We are not coming with them. Wasikuje Mlima Kenya na hawawezi wakaingia kwa serikali sasa, kwa sababu watoto wao wameweza kuchaguliwa, wameingia kwa serikali. Wakaweza kumkumbusha kwamba wao Mlima Kenya si kama ODM. John Mbadi, Opiyo Wandayi waliweza kuchaguliwa wote wakaingia kwa serikali. Wanasema kwamba wao wanajisimamia wao wenyewe. Akamalizia paragraph ya mwisho hivi: if you bank on the new team to resell the wheelbarrow in Mount Kenya, to resell the yellow color, to resell the hustler narrative, to resell the bottom-up economy policy, to resell the mama mboga and mtu ya bodaboda and mkokoteni stories, and to resell Mr. William Ruto, you will be in for surprise. That is the message from the ground, which you may verify. That is how serious it is, and it will get even more serious. So akamwambia kwamba Mr. William Ruto, kama unafikiri kwamba utatumia hichi kikosi ambacho umeweza kukichagua ili kuweza kuuza ajenda yako ya wheelbarrow upande wa Mlima Kenya, ili kuweza kuuza ajenda ya rangi ya yellow ya chama cha UDA upande wa Mlima Kenya, ili kuweza kuuza hustler narrative upande wa Mlima Kenya, ili kuweza kuuza bottom up upande wa Mlima Kenya, ili kuweza kuuza ajenda ya mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda upande wa Mlima Kenya pamoja na bodaboda pamoja na mkokoteni, wanamwambia kwamba utashtuka sana, hawawezi wakaingia kwa serikali. Ladies and gentlemen, mbona Mlima Kenya hawataki kuingia ndani ya serikali licha kwamba William Ruto ameweza kuwatunuku experts ambao ni Mutahi Kagwe, Lee Kinyanjui, William Kabogo, Nderitu Muriithi? Kuna sababu. Wanasema kwamba aliweza kuwadharau, aliweza kuwafanyia kitu ambacho kinaitwa usaliti kwa kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kwa kukataa kutimiza ahadi za kampeni.
Kwa kuweza kuwasaliti kwa kuleta opposition leader ndani ya serikali baada ya kuweza kufanya eneo la Mlima Kenya likachukia Raila Odinga. What is your take? What is your take? Je, wewe kama Mlima Kenya, je, wewe kama mmoja wa Mlima Kenya, umeingia ndani ya serikali ya baada ya Mutahi Kagwe, Lee Kinyanjui, William Kabogo, Nderitu Muriithi kuchaguliwa ama bado utabaki opposition? For me, William Ruto's journey to Sugoi has even accelerated. The speed for William Ruto to Sugoi has even increased. Continue subscribing, continue sharing our content. See you in the next video. My name is Mr. Eagle Ezra. Ukipenda Eagle 8, Ezra Osiemo. Bye bye.